Sasa wewe angalia ajabu, ikifika ile siku ya 271 yule mtoto anageuka, anajigeuza, anatanguliza kichwa. Hii ni safari ya kutoka huku, lakini ule mgeuko wake kama unauangalia vizuri, amesujudu yule, kama aliyesujudu, kuonyesha kwamba hili ndio jambo la kuishi nalo katika dunia, utakuwa salama. Ukiswali wewe katika dunia utakuwa salama duniani na utakuwa salama na akhera, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ina maana swala hapa inarudi kwenye jamii. Swala inakataza fahsha, uchafu, na inakataza munkar, mauchafu uchafu, mazina zina hayo, liwati. Mtu anayeswali vizuri wala hutotamani kama umeswali vizuri. Ukiona unaswali lakini bado kuna fahsha, uchafu unautaka bado unautamani, swala bado haijafanya kazi. Endelea, endelea tu, usiache, usikate tamaa. Unaswali vizuri bado unaletea watu munkari, ni kero kwenye jamii. Swala haijafanya kazi. Swala inaondoa fahsha bwana. Mswalihina akipita mzazi wala hana tabu kwamba kuna mtoto wangu wa kike hapa jamani, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Hana hiyo. Sasa kapita mswalihina yule mswalihina, so, maneno yamezoeleka, mswalihina mtu mwenye kuswali, mwenye kuswali vizuri. La unaswali lakini bado macho juu juu, kuna mtihani. Swala yako endelea, kuna vitu inakosa, kuna vitu ambavyo vinakosekana. Hii swala hii inaweza isikupeleke pazuri. Kipimo cha swala ni unavyoishi na jamii. Yaani Mungu kakiweka hapo, ndio maabara. Ukitaka kuitazama swala yako, jiangalie kwa kwenye jamii unakubalikaje. Unaswali swala tano, lakini kwenye jamii wewe ndio mtihani kuliko wasoswali. Hii swala ina mtihani bado, haijakutakasha. Kwa hiyo unaona swala imerudi hapo kwenye jamii. Na Mungu akafanya ndo maabara kuu ya swala zetu ni jamii yetu. Lakini wakati unazaliwa pale kama vile unaambiwa kwamba hili ndio jambo la kushikamana nalo.